Ambapo jeshi limefanya kazi kubwa kwa miezi kadhaa na hili tukio likawa limetokea. Ukiangalia ni pembezoni sana na mitaa ambayo imeathirika iko pembezoni, lakini tumeweza kufanya jitihada za ziada kuhakikisha kwamba baadhi yao wanakamatwa, na malengo yetu ni kuhakikisha kila kitu kilichoibwa kwenye tukio hili kinapatikana, lakini kuhakikisha kila aliyehusika na tukio hili anaingia kwenye msukosuko mkubwa wa kisheria na kuona kwamba wanafikishwa mahakamani na hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa. Nchi hii inafuata mfumo wa utawala wa sheria, kwa hiyo wahusika hawa wataingizwa kwenye hiyo mifumo ya kisheria ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Kamanda.
Onyo, onyo. Ukiangalia matukio haya yanafanyika usiku, na usiku wanatumia silaha za jadi. Tumezuia kwa kiwango kikubwa, lakini kwa bahati mbaya huku pembezoni wametekeleza tukio hili, na sisi tuko mitaani kwa maeneo mbalimbali. Onyo nalo litoa kwa watuhumiwa, maana wanajifanya hawana fahamu. Ikitokea wakakutana na wasimamizi wa sheria ambao ni askari polisi, wakijitoa fahamu wakajaribu kushambulia watu au askari, nguvu wanayoitumia katika kutekeleza matukio haya inaweza ikatumiwa nguvu inayolingana na matumizi yao ya nguvu wakati wa kufanya utekelezaji wa ukamataji. Na katika mazingira hayo tusilaumiane. Malengo ya jeshi la polisi ni kuwakamata watuhumiwa, kukamilisha uchunguzi na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini wakijitoa ufahamu wakajaribu kushambulia, askari polisi watajihami, na watajihami kwa kutumia nguvu inayolingana na mashambulizi na aina ya silaha wanazozitumia. Tunatoa pole kwa watu wote waliopatwa na kadhia hii, lakini tunawahakikishia jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam liko imara, na tunahimiza wenyeviti wa serikali za mitaa kama walivyo wenyeviti wengine wa maeneo mengine ambayo yaliwahi kupata kadhia hii kukubaliana na falsafa ambayo inasimamiwa na jeshi la polisi ya kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ulinzi shirikishi katika mitaa yetu, kunakuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi kama ambavyo maeneo yaliyokuwa na matatizo siku ya nyuma sasa hivi yako salama. Zamani tulikuwa na matatizo Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, Viwege, Chanika kule kwa Zoo, Chanika kwa Mustafa, Kigogo Freshi, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani, Pugu Mnadani, lakini mnasikia hakuna tatizo sasa hivi. Burza kule, Burza shule, Burza kanisani, Burza kwa Mama Kibonge. Zamani kulikuwa na matatizo, lakini tangu wananchi wa maeneo hayo wamekubaliana na mfumo huu wa ulinzi shirikishi, matatizo hayo yamekuwa ni historia. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kwanza kuhakikisha mfumo huu tunautekeleza, mfumo ambao unashirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama. Wahalifu wanatafuta maeneo yenye udhaifu Ndiyo yanafanya mashambulizi. Kwa hiyo pamoja na kuwapa pole, huo ni wito wangu kwa wananchi wote wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Tuachane na fikra zile za kusema kwamba polisi atakuja kulinda kila nyumba mlangoni. Kuna mitizamo ya kusema kwamba hii ni kazi ya polisi. Kimsingi ni kazi ya polisi, lakini kazi ya polisi kwa kushirikiana na wananchi. Narudia, tufanye kama wenzetu wa vitongoji nilivyovitaja ambavyo vilikuwa na matatizo, lakini tangu wametekeleza kwa ukaribu na umakini falsafa hii ya ulinzi shirikishi, matukio haya na mengine yamekuwa ni historia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.